Sasa nisikilize, jambo lolote litakalomkuta LONIY sitakusamehe mpaka naingia kaburini. Snitch mkubwa.
Sasa mimi nifanyaje sasa? Mtu mwenyewe nikimwambia hanielewi. Mimi nikimwambia hili jambo kweli ataniamini? Si ndo ataona kabisa kwamba mimi najipendekeza kwake. Na mimi sitaki LONIY kitu chochote kibaki mkute basi tu. Naumia eti. Sasa mimi nitafanyaje? Nitafanyaje sasa?
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia.
Naona kwa sasa hivi umeshakuwa sawa, na kwa kuwa umeamua kuchukua chumba kingine, mimi vile vyumba nataka nivirudishe, kwa sababu siwezi kuendelea kulipia vyumba viwili.
Sawa, haina shida.
Alafu nimegundua kuwa mimi na wewe tumemkosea sana Angel, hivyo tunapaswa kumuomba msamaha, maana nimekuwa nikimshutumu kwenye mambo mengi ambayo hajayafanya, na wewe umekuwa ukigombana naye kila ukikutana naye. Kwa hiyo si mimi tu, hata wewe unapaswa kumuomba msamaha.
Kaka, kwa sasa mimi siwezi kumchukia mtu yoyote. Lakini kuhusu Shazma tena inakuwaje? Maana kashazoea kukaa na wewe.
Kuhusu Shazma niachie mimi, nitajua naongea naye vipi, nadhani atanielewa tu.
Sawa.
Na vipi kuhusu shemeji?
Mimi nimeachana na shemeji yako.
Umeachana naye?
Ndio, nimeachana naye.
Kwa hiyo umelea mimba peke yako, unahitaji na kumlea mtoto peke yako? Huoni kama ni mzigo unajivisha huo?
Ndio, nitalea mwanangu peke yangu kwa sababu siwezi kuishi na mwasilika.
Asilika? Unataka kuniambia Asheri ameathirika?
Kaasilika ndio kaka, kwa hiyo uniamini?
Ila mimi nilijua hilo, kwa sababu siku zote unachokipanda ndicho utakachokivuna. Yule jamaa hakuwahi kutulia hata siku moja, na nasikitika kwa kuwa atakuwa amekufa na watu wengi, kwa sababu yule jamaa. Mimi ngoja nimtafute Angel nijaribu kuongea naye kwanza, maana hakuna mtu ambaye nimemkosea kama Angel.
Kwa hiyo kaka, unamaanisha unataka uwe na mahusiano na Angel?
Angel nimemkosea sana, na kwa sasa ndo muda wa kulipa mema. Sihitaji tu kurudiana naye, ila nahitaji kumuoa kabisa, niishi naye kama mke wangu.
Sawa, ila namuhurumia sana Shazi kwa sababu anakupenda.
Usijali kuhusu Shazma, hata yeye nina maamuzi juu yake. Nitaongea naye atanielewa.
Sawa.
Baadaye.
Huna sababu ya kukimbia. Mwanao mguu kwa unakuja kwako. Asa nikwambie, leo mguu wako, mguu wangu. Tuende kituo cha afya.
Mila, nisikilize. Najua nataka tu ni kituo cha afya tukaweze kupima ili uweze kuhudhuria kliniki. Kwa taarifa yako, unavyoniona hapa, mimi tayari ni mwathirika. Kwa hiyo hata usijihangaishe kabisa. Sijui unanielewa?
Asheri, unaniona mimi ni mtoto au mnadanganyika kama watu wengine? Najua hizo ni mbinu zenu. Mmeshawapa wanawake mimba, mtaki kukaa nao. Mimi sikuelewi. Leo mguu wako, mguu wangu. Twende kituo cha afya, utake usitake.
Wai sawa. Weka hivyo hivyo. Nadhani nimeeleweka.
Asheri, niko serious. Mguu wako, mguu wangu. Tuende kituo cha afya.
Angel, nimetambua makosa yangu. Ndio maana leo niko hapa. Dhumuni la mimi kuja hapa, nahitaji unisamehe na tusahau yote yaliyopita nyuma. Tuanze mwanzo mpya mimi na wewe.
Nashukuru kwa sababu umejua ukweli. Lakini umejua ukweli tayari muda ushaenda sana. Moyo wangu hauko tena kwako.
Una maana gani? Mbona sijakuelewa hapo?
Na maisha nisha give up kwako.
Hebu acha masiala. Unawezaje kuniambia mambo magumu kiasi hicho? Na ingalikuwa unajua nakupenda sana Angel. Na kilichotokea ni mimi tu kutokujua kuhusu wewe jinsi ulivyo. Na unajua fika hata wewe hukuwahi kuniambia ukweli wako. Ulikuwa tu ukinikatalia. Au kuna siku ulikaa chini ukaniambia kuhusu ulivyo?
Unanipenda? Yaani Loni unanipenda. Ungekuwa unanipenda ungenifanyia hivi mimi Loni? Mara ngapi nilikufuata na kueleza ukweli Loni, lakini hukutaka hata kunisikiliza yani. Hukutaka hata kunielewa. Alafu leo umejua ukweli unanifuata unaniambia unanipenda. Kabisa.
Mimi nadhani hakuna kosa kubwa nililokufanyia kiasi kwamba unashindwa kunisamehe. Na ingalikuwa unajua yote niliyofanya ni kutokujua tu. Ni swala tu la kunisamehe na kusahau yote Angel.
Nashukuru tu kwa sababu umeufahamu ukweli. Na kila siku nilikuwa namuomba sana Mungu kwamba ipo siku utambue ukweli ili ujue mimi nina nini, mimi namaanisha nini. Ila tu yani sasa hivi nilichobakiza kwako ni kumuomba tu Mungu akusaidie wewe na ndoa yako, uendelee kumpenda mke wako. Mungu awape watoto, mwalee vizuri kwenye maadili mema.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ukifahamu kuhusu Shazima. Ni kama mimi nilivyokuwa sikifahamu kinachoendelea dhidi yako. Shazima ana matatizo. Alifiwa na mdogo wake Kwege. Na mdogo wake alipotea kimiujiza. Hivyo akawa amekimbilia kwangu na kuhitaji nimsaidie. Na mimi nikaona sio vibaya kwa sababu kuna chumba ambacho alikuwa anaishi shoga yake na ameondoka kwa sasa. Nimpe tu akae. Lakini Shazima mimi si mtu wangu kama unavyojua wewe.
Kwa hiyo ni mtu wa msaada. Kwani kama msaada, mbona huko mitaani kuna watu wengi sana wanaoteseka? Kwani usiwachukue ukaja ukakaa nao pale nyumbani? Kwa nini Shazima? Sitaki maneno yako ya kipuuzi. Kwa umeshindwa kuongea kilichokuleta hapa cha msingi, naomba unyanyuke uondoke.
Kwa hiyo unamaanisha msamaha wangu kwako ni upuuzi?
Siwezi kukusamehe na sitakusamehe kamwe.
Sawa.
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia.
Labda nikuondoe shaka. Tatekeleza yote aliyoniambia daktari. Tameza dawa kwa wakati. Lakini nakusihi mama, jitahidi unipikie vizuri.
Ashewe, hivi ulifikiri yale aliyosema daktari kwamba mimi nitayatimiza? Labda tu nikuambie, kwa sasa mimi nashukuru mimi ni mzima na mtoto wangu ni mzima. Ila mimi na wewe kwa sasa basi.
Bila usiseme hivi.
Na kuanzia leo tulivyokaa hapa, ndio hiyo mwanzo na mwisho mimi kukutana. Hata nitakapokuwa barabarani naomba usije ukaniita, maana utanitia aibu. Wewe ni mwathirika. Nadhani utakuwa umenielewa.
Dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia.